Mtu anakufuatilia, unamchukia automatically, ananitakia nini mimi huyu? Asahaba hawakuwa hivyo ndugu zangu. Hadithi ile Anas ibn Malik katika Musnad al-Imam Ahmad, wakati Mtume yuko msikitini anafundisha, akasema yattali'u alaykum al'ana rajulun min ahli al-janna, sasa hivi katika mlango huu ataingia mtu wa peponi. Anaitaka kumwona mtu wa peponi, aangalie mlango huu, wa kwanza kuingia ni mtu wa peponi. Kila mmoja na shauku, nani bahati yake huyu. Kuja sahaba mmoja dhalili, sio maarufu katika watu wa Madina al-Ansar, ametoka kuchukua udhu, maji yanachuruzika kwenye ndevu zake, amekamata viatu vyake kwa mkono kushoto, kaweka chini, kasali tahiyatul masjid, akakaa katika darsa ya Mtume anasikiliza. Darsa ikaisha, hakuna aliyekwenda kumtonya. Kutonya, mnajua Waislamu wa Oman eh? Amjui kutonya? Yani kumpa siri kwamba bana Mtume pale alizungumza ataingia mtu wa peponi, ukawa wewe. Siku ya pili darsa ikarudi, Mtume akafundisha, ghafla akastop, akasema yattali'u alaykum al'ana rajulun min ahli aljanna. Leo tena kwa mara ya pili tena ataingia tena mtu wa peponi katika mlango huu. Mpaka masahaba wengine wanatamani, ya ret kunt ana almutaakhir, la ret ningechelewa mimi ndo nikaingia nikawa mimi. Sahaba yule yule ndugu zangu, siku ya pili kaisha, hamna mtu hata mmoja aliyomuibia hiyo siri kwamba wewe bana mabruk, wewe bana mashaallah umepita. Hakuna aliyomwambia. Siku ya tatu tena Mtume anasema yattali'u alaykum al'ana rajulun min ahli aljanna, mtu wa peponi sasa hivi ataingia tena. Sahaba yule yule ndugu zangu. Siku tatu masahaba wakamnyamazia, hakuna aliyomwambia kitu. Abdullah ibn Amr ibn al-As akasikia wivu kwamba huyu ni kama mimi tu, kanizidi nini mpaka amebashiriwa pepo? Nataka nimchunguze, nijue anafanya ibada gani niweze kumwiga. Sio nimchunguze kwa ubaya nimharibie, nimuige tu kwa nia nzuri. Leo yuko Muislamu anaweza kumfuatilia Muislamu zake ili ajue tu anaswali qiyamul layl rakaa ngapi, anafunga Jumatatu au Alhamis, ili amuige. Yupo kila anayefuatilia anafuatilia kwa ubaya, sio ndugu zangu? Akaja akamfuata akasema, ndugu yangu, baba amenifukuza nyumbani na kaapa yamin, hataki kuona sura yangu siku tatu, sina pahala pa kulala, naomba makazi nilale tu, sehemu ya kulala tu, mchana na kazini kwangu, nikirudi usiku nalala kwako. Akaambia inshallah. Akamchukua wakalala pamoja. Ikafika qiyamul layl, salatu tahajjud, wakaamshana, wakataka kuswali. Yule mwenye nyumba ambaye amebashiriwa pepo mara tatu, kachukua udhu kwa sala rakaa mbili, kastaghfir, kasabbih, kalala. Yule anayemfuatilia siri ya mwenzake kasali tahajjud mpaka adhana ya Bilal. Akasema mbona hajaswali tahajjud zote, kasala rakaa mbili tu huyu. Lakini na siku zingine kesho tena wakaamka, kamkuta vile vile rakaa mbili, yeye anapiga sala mpaka adhana ya alfajiri. Siku ya tatu akasema hatta kittu ahtaqira amala, mpaka imefika sehemu nimemdharau na amali yake. Nikasema bahati bwana, kapata bahati tu hiyo, lakini kwenye ibada mbona mchovu, hata mimi nimemzidi. Siku zote tatu mtu wa peponi. Siku ya kwanza nimesema huenda kachoka, mumkin taaban. Siku ya pili kachoka, siku ya tatu kachoka, rakaa mbili, mtu wa peponi, labda na jambo lake. Kesho yake sasa anamuaga kwamba shukran, ndiyo kamuibia siri kwamba ndugu zangu, jazakallahu khaira, ndugu yangu, sijagombana na baba wala babu, mimi nimefanya tu nije nikuchunguze nione unafanya ibada gani za usiku, kwa sababu unakumbuka darsa iliyopita ya wiki iliyopita, Mtume siku tatu anasema ataingia mtu wa peponi, umeingia wewe. Wallahi siku zote hajui mpaka alipoambiwa na yule bwana. Sisi sasa hivi tunapiga simu usiku wa manane, utafikiri kama kuna kifo. Asubuhi unaona kama haifiki vile. Alipomwambia we mtu wa peponi, kafanyaje? Kashangilia. Kashangilia kimesi Messi. Messi washangilia vipi mnajua siku hizi? Yes. Yes. Si ndio wafanyaje mashekh? Hakufurahi. Kalia bwana. Ana Mimi mtu wa peponi, ana muqassir fi haqi Allah, mimi na mapungufu mangapi? Hata ibada ya usiku rakaa mbili nalishinda, hata darsa za Mtume daima nachelewa. Mimi mtu wa peponi. Anaanza kulia. Ajabu, weka mabango na maspika haya, mwenye wivu ajinyonge, mimi mtu wa peponi. Hakusema. Sasa hivi Sheikh, tulivyokuwa Waislamu wa zama hizi ndio inatokea, unamchukua unamkodi yule na pesa utampa, unampeka katika mujtama ya wanasa, ambia wapashe, waambie Mtume kasemaje, ambie bwana. Analia bwana, analia kabisa, asema ma huwa illa ma raaita. Ndugu yangu nenda bwana, ruhusa, mimi sina chochote, nafikiri umenifaidi na umeniona nilivyokuwa muqassir katika ibada. Sisi leo tungeongeza chumvi, akasema ala, kumbe wewe umekuja kunichunguza. Sasa pale umeona rakaa mbili Niliporudi kitandani nimeswali rakaa 200. Tunajisifu sisi, mtu kusema ukweli, mtu anafika sehemu siku hizi, ndugu yangu Masawe, Waislamu wa zama hizi, umri wake mtu anaficha, anapunguza umri asionekane mkubwa sana. Neema, umri neema bwana. Una umri gani? Sema umri fulani. Kwani ukimwambia yule atazipunguza yule? Ikatokea akaondoka, nenda. Alipofika mbali akamwambia, rudi ndugu yangu, rudi, njoo, nimekumbuka kitu. Madamu wewe una nia njema, unataka kuiga, nitakwambia leo mimi. Njoo. Akaja akamwambia, ma huwa illa ma raaita. Upande wa ibada sina ibada ya ziada kama ulivyoniona qiyamul layl, tahajjud rakaa mbili tu, lakini mimi nina tabia mbili. Labda tabia mbili hizi ndo zimenipelekea Allah kunichagua mimi kuwa min ahli aljanna na kumwambia mtume wake kwamba fulani ni katika ahli aljanna. Tabia gani? Akasema, la ajidu fi nafsi li ahadin min almuslimina ghisha, maisha yangu sijawahi kumfanyia ghush muislamu mwenzangu, sijawahi kumdhulumu, nikafikiria vipi nitamharibia maisha yake, nikamfikiria vipi nitamfanyia ubaya, vipi nitamdhulumu, vipi, sijawahi kufikiria chochote. Qalbi safi likulli muslim, moyo wangu ni msafi kwa kila muislamu. Hii ya kwanza. Ya pili, wala ahsudu ahadan fi khairin a'tahu Allahu iyyah, na sijawahi kumhusudu mtu kwa khairi ambayo kampa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakumficha. Mimi na wewe zama hizi, illa man rahima Allah, isipokuwa wachache wapo ambao wangemficha pia. Nikimwambia daraja iliyonipeleka kwenda peponi na ye ataiga, tutakutana peponi. Mimi sitaki kukutana naye. Utampeperusha, utamwambia, utampa jambo lote la uongo. Wallahi mimi watu wangapi ambao nasikia na ninaona mtu leo, taban sisi wanaume Dar es Salaam kwetu anaweza kukuona mashallah umevaa kanzu. Sisi masheikh watu kuvaa makanzu, hatuvai masuruali wala mashati. Kama sheikh, mashallah kanzu yako nzuri sana, umenunua wapi? Inauzwa Kariakoo, mtaa wa Livingstone pale na Lumumba katikati, duka fulani. Lakini utamwambia hii haipatikani hapa, nimenunua Dubai mimi. Unajua kwa nini? Ukimwelekeza atavaa, mtafanana sare. Wewe pia hutaki apate ile muislamu mwenzako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akisifu kitu chake tu anasema umeipenda? Naam, anasema subiri. Anakwenda anamvulia, anampa. Ama ile ya 20 na ya mwisho, al-isaa ila nnas, kumfanyia mtu ubaya. Taban lazima hata kupenda. Anasema jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhi man asaa ilaiha, nyoyo zimeumbwa kumpenda mtu anaifanyia ihsani na kumchukia mtu anaifanyia ubaya. Ndugu zangu, sitaki kuchukua sana muda na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu, tuwaige masahaba namna walivyopendana mpaka inafika sehemu mtu yuko tayari, katika watu wa Madina, yuko tayari kuchukua nyumba mzima kumpa ndugu yake. Wal almuhajirun walipohama kutoka Makka wamekuja Madina, hawana majumba kama wakimbizi. Mtu anamchukua Saad ibn Malik, anamchukua Abdurrahman ibn Auf, anamwambia na nyumba mbili, moja ya kwako na nina wake wawili, njoo watazame wake zangu, utakayompenda na mpa talaka baada ya eda mke wako. Nani ana imani kama hiyo? Yeah? Nyumba taban, kama una imani unaweza kusema madam Muslim umekuja masahaba wote hawa, kila mtu kaambiwa mchukue mtu wake. Mimi Abdurrahman bin Auf mfano, Sheikh Yusuf ni Saad ibn Malik, naambia Sheikh, البيت بيتك Jisikie uko kwako na kila kitu. Najua umekuja kukaa muda mrefu, una nyumba zako kuliko mimi Makka, una viwanja, una mali, lakini umekuja kwa ajili Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Sasa mimi sitaki ukae kwangu, utaboa sana, utakuwa mnyonge, tafshan, utasikia dhiki wewe mwenyewe. Mimi nitakupa nyumba moja, twende ukatazame unaitaka na kuandikisha ya kwako. Unaweza kusema alhamdulillah, wako Waislamu wallahi wana iman sasa hivi, wanaweza kutoa nyumba kubwa akafanya msikiti, madrasa, alhamdulillah. Lakini point ya pili, yuko mtu ambaye anaweza kufanya point ya pili? Anasema sitokupa nyumba tupu, nitakupa nyumba na mke. Najua kumwagiza mke wako ni ngumu, wake zangu sio nitakutafutia binti nikuozeshe, wake zangu nitakutafutia mmoja, alafu wewe chagua. Akimchagua yule, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum fala tamilu kulla al-maili fatadharuha kalmu'allaqa. Mtu mwenye wake wawili, maana naona mwenye wake wawili na wagusa kweli kweli kwenye mhadhara huu. Mtu mwenye wake wawili lazima moyo wake lazima percent kidogo anaweza kumpenda mwingine kuliko huyu, japo kuwa haruhusiwi kuonyesha. Sasa akimwangukia yule ndio barafu wa moyo wako,
أريد التعليق شريعة.
si ndio atakuwa amekumaliza huyo? Na hakumwambia kwamba nitakupa yule bi mkubwa, kwa sababu bi mkubwa maskini kishazeeka sasa hivi tena, lakini yule mashallah bado arusa, wa kwangu mimi. Akisema chagua unaotaka wewe. Angalia sahaba Mtume, kaifa rabbahumun nabii, kakataa nyumba, kakataa mke, kakataa dezo, akasema jazakallahu khairan, Allah kulipe kila la khairi, barakallahu laka fi azwajika wa fi buyutik, Allah akubariki nyumba zako na wake zako. Mimi nielekeze tu soko ya Madina iko wapi, mimi ni businessman. Hawakuwa hivyo masahaba, walikuwa masha Allah alaihim. Mimi kuna mtu namjua ana wake wawili. Huyu bwana inafika sehemu wakati mwingine anajadili kitu, anasema hebu niambie wewe, ukiulizwa na Allah kati ya wewe na wake zako au mke wako nani afe haraka? Anasema mimi bwana, mimi bora watangulie wao bwana. Kwa nini ndugu yangu? Nikitangulia mimi utakuja kuolewa wale. Ana point, anasema angalia mtume alipokufa wake zake wote wamepigwa stop wasiolewe. Unaona hiyo? Bwana mimi sikuficha, ananiambia mimi wake zangu nishawaambia bwana, mimi nikifa bwana, Allah Allah msikubali kuolewa. Na kama mtakubali nitakufateni usingizini na watisha usiku.
لو سمحت الكلمات إن شاء الله.
Atawatisha usiku.
حول ولا قوة.
Lakini yeye yuko tayari kutoa kila kitu kumpa mwenzake. Ndio maana wakawa min ahli aljanna, toka wako duniani wanatangaziwa pepo. Namaliza na kauli ya ulama al-umma alipoulizwa, mal farqu alladhi bainana wa baina sahabati rasulillah, jamani tofauti iko wapi baina yetu na baina masahaba? Kwa nini wao wameweza? Kwa nini qulubuhum kanat tahira, nyoyo zao safi, kanu indahum ikhlas, walikuwa na ikhlas, taqwa, yaqin, wanafanya kitu hawezi kufanya mtu wa kawaida. Nini wametuzidi wenzetu hawa? Taban sisi tumewazidi, sisi tuna kila kitu siku hizi bwana, tuna makompyuta, ma laptop, tuna magari na ma IC. Wao walikuwa washamba, subhanallah, hawana chochote, na wametuzidi bwana, hum ahsan minna, kanu kalbashar lakinnahum laysu kakulli albashar, ni wanadamu kama mimi na wewe, lakini wallahi si kama wanadamu wa kawaida. Ukitaka sema kanu kama malaikati rrahman, kama malaika walikuwa wale. Nasema nini tofauti baina yetu na baina masahaba? Mafrudh aseme alfarq alladhi baina wa bainahum kalfarq alladhi baina al-ardi was-samaa, sisi na wao bwana tofauti yetu kama mashariki na magharibi bwana, si ndio jamani kiakili? Akaambia hapana, ni shibri moja tu, shibri moja hivi na hivi, tofauti yetu sisi na masahaba. Sema ya Sheikh, shibri moja masahaba wametuzidi ukubwa huu, mimi najua ungeniambia mbingu na ardhi tume tofauti yetu. Akasema sio na papara, subiri. Dole gumba hili al-ibham kaweka kifuani na vidole vinne kaja kaweka wapi? Taban kidole gumba kikaa kifuani na hivi vinne vinateremka, vinashika wapi? Vinashika tumbo. Anasema bana, hum kanu ya'maluna lihuna, wao daiman walikuwa wanafanya amali kwa ajili ya kutaharisha nyoyo zao, kujaza iman, Quran, ikhlas, yaqin. Sisi daiman tunafikiria matumbo. Watu
Tia ndani.
wa msosi.
Tena kule kwetu Afrika siku hizi mtu anakwambia shughuli ni watu baba, na watu wenyewe ndio sisi. Na mtu anaalikwa shughulini na ndizi ananunua, anatia mfukoni, akwambia naokoa bajeti ya mama ntilie. Na anachagua kwenye shughuli, kama ikiwa harusi, kuna msiba. Siku hizi mpaka msiba subhanallah watu wanapika, huwezi kujua kama ni harusi au ni msiba, yote ni sawa sawa. Kwenye harusi mandi na kwenye msiba mandi. Akamwambia hapa leta mweupe wanazi, wali mweupe hali pilau. Akasema msemaji mmoja, Sheikh Yusuf anamjua, anasema la shay'a ladhatun lahu kalkiyazi wakadhalika muhogo ma'a mbaazi wa husina fihi husnan wa khulita fihi nazi wajtamaa fihi wazazi wala ya'rifu tabkhaha illa shangazi wa in kana fihi mchuzi wa mandazi lakana fihi mumtazi. Na tunasifu ubaba mashallah Waislamu wa zama hizi kwa kwamba walu nabii, walu nabii, wali wa mtume. Sasa wewe umejuaje kama alikula pilau au amekula nyeupe mtume? Na kwamba man taraka ruzza bighairi sabab fa huwa majnun, mwenye kuacha ubwabwa bila sababu huyo mwendazimu jamani huyo. Fa ndugu zangu, na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu, tushikamane tabia za masahaba, wallahi tutapendana na tutakuwa pamoja, na insha Allah rabbul alamin. As'alullah an yuallif baina qulubina, aunganishe baina nyoyo zetu, walio mbali awaweke karibu, wale ambao shetani katia katika nafsi zao chuki na hasad asafishe Allah subhanahu wa ta'ala, na hatimaye tuwe wenye kusameheana na wenye kupeana udhur na wenye kuridhiana biidhnillahi ta'ala.
Amin ya Rabb.
Wallahi munisameh, najua muda umekwenda. Ndugu yangu Sheikh Yusuf ni mtu wa Mombasa na ni sheikh katika maduati wakubwa kule Mombasa, katika msikiti maarufu. Mimi nishamtembelea sana katika msikiti wake Masjid Ibrahim, msikiti mkubwa ghorofa moja, na katika madai wakubwa kule, na ana vipindi mbalimbali katika vyombo vya habari. Kwa mfano katika kuna radio inaitwa Radio Salam, huwa ana vipindi vyake kila Jumamosi, kila juma ngapi, live ala alhawa mubasharatan, anazungumza na watu wanampigia na nini. Huwa mimi siku zote napenda sana Kiswahili chao watu wa Mombasa, na wakizungumza subhanallah natamani asimalize, na maneno mengine huwa nawacheka.
Wenyewe wapo.
Inaonekana wapo Sheikh Amur, wapo akina Mtuzi, ndoo wanaita njoo, wanasema ndoo.
La ilaha.
Sisi kwetu ndoo ndoo ya kuweka maji, macho wanaita mato. Nikasema hii hatari sasa. Fa insha Allah Sheikh atupe taaliq angalau 5 dakika 10 dakika tumsikie na yeye insha Allah. Japo nao wanasema mkija kutoka Tanzania Mombasa mtoa mihadhara, sisi tunawacheka wabongo maneno yenu. Kwa kila moja anamcheka mwenzake. Fa insha Allah Sheikh tafadhal, yani taban kwa ruksa yenu insha Allah atupe taaliq, laano toka amekuja ya akhi nimekuwa mimi ndo mzungumzaji na yeye tarehe 2 Jumatatu anakusudia kuondoka.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman li shanihi wa ashhadu anna Muhammadan khatam al-anbiya abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Ndugu zangu, wallahi hii ni furaha. Wengi wetu hatujajua kwamba dini yetu ni dini ya furaha na ni dini ya raha. Niambieni, ni mkusanyiko gani bora ambao utaweza kuwapeni furaha ndani ya nafsi zenu kama mkusanyiko huu wa watu kukaa? Hakuna ambalo limetuweka hapa ila kusikiliza qala Allah wa qala Rasulullah. Hadhi neema adhima ambayo hatuwezi kuipata kwenye mkao wowote mwingine. Waulize wenye kwenda kwenye disco, waulize kwenye kwenda mkutano wa kisiasa, waulize, wallahi hakuna majlis bora kama hii. Hii ni furaha. Mimi nitafanya taaliq, sitorefusha, kwa sababu baada ya Nuruddin Kishki haji yoyote kuzungumza illa taboesha watu. Yani mashallah muhadharatuhu qayyima. Sasa kuzungumza sana kama kuharibu, tuache watu watoke na yale waliopewa, illa tu min tashria baadhi ya mambo muhimu. Ndugu zangu Waislamu, Ndugu zangu Waislamu, umma huu wetu hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna mambo huwa ni misingi. Na nikisema msingi bimaana ni kama vile nyumba, ikiwa haina msingi ile nyumba haiwezi kusimama. Msingi ndio hushikilia kila jambo. Na misingi moja katika misingi ya dini yetu ni ukhuwa fillah, undugu huu. Kwa nini undugu huu? Kwa sababu hii dini yetu ni risala kwa kila Muislamu, na risala hii si risala ya Waislamu peke yao. Hii ni risala ya walimwengu wote, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Sasa niambieni nyinyi, ikiwa sisi kwenye msingi huu tumefeli wa ukhuwa, hatuna undugu, hatupendani, hatushikani, hatutembeleani, manake kinyume chake aksi, vita, kuhusudiana, kubughudhiana, kuchukiana, sisi tutatoa risala gani kwa umma mwingine? Yani nyinyi mwataka watu wengine waone risala gani kutoka kwetu? Kwa hiyo lazima ule msingi tuuzatiti, manake tuushikilie vizuri na tuujenge, manake tujenge ukhuwa baina yetu ili tuweze kufikisha risala. Ndugu yangu amezungumza mengi katika yale ambayo yanaharibu na kuvunja ukhuwa na umoja wa Waislamu katika mujtama. Mimi nitagusia baadhi ya mambo tu kama mambo matatu peke yake ambayo yanajenga huo undugu. Taban ikiwa kuna yenye kuvunja, na ndio utaona umuhimu wa jambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye ndiye aliyetuletea sisi undugu huu wa Kiislamu. Maana undugu huu haukujengwa na wanadamu, si undugu ulioletwa na Umoja wa Mataifa huu, wala undugu ulioletwa na Umoja wa Europe. Huu ni undugu uliojengwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye aliyetutahadharisha kwenye Qur'ani, akatuambia msidhulumiane, msisengenyane, msibaguane, msidharauliane. Maana yake msiyafanye, kwa sababu mkiyafanya haya mtavunja ule undugu. Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume SAW sallam ndio wao vile vile waliotueleza sisi mambo fulani mkiyafanya mtaupa nguvu huo undugu wenu. Sasa mimi nitaeleza hayo mambo matatu kwa uchache au kwa ufupi ili tuweze kuupa nguvu huo undugu wetu, yani mpaka mwisho wa maisha yetu, maana usiweze kuharibika. Jambo la kwanza ndugu zangu Waislamu ambalo mimi nitalieleza hapa ni unapokuwa na ndugu yako Muislamu na umempenda, mjulishe, umwambie kuwa mimi nakupenda. Hili ni jambo la kwanza, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man sarrahu an yajida ta'ma al-iman, yoyote ambaye atapenda aipate ladha ya imani katika moyo wake, falyuhibbu al-mar la yuhibbuhu illa lillah, na mpende mtu wala simpende kwa jambo lolote lingine. Maana mtu hupendwa kwa uzuri, mwingine hupendwa kwa pesa zake, mwingine hupendwa kwa kabila lake, lakini we mpende mtu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innaha sunna, kumwambia mwenzako kuwa nakupenda ni sunna ambayo leo imegurwa na imekimbiwa na yenda kumalizika sunna hii. Nikisema imegurwa imekimbiwa, hata nyinyi mtaona, labda nikimuuliza mtu lini wakumbuka alikuja Muislamu akakwambia mimi nakupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni wachache mno. Kwa hiyo ili uhuishe sunna hii kwanza, vile vile manake ukuze mapenzi baina yako na ndugu yako, mwambie inni uhibbuka fillah. Alipita bwana mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam jalis ma ashabihi faqala ya Rasulullah inni uhibbu hadha ar-rajul, huyu bwana aliyepita, ya Rasulullah, mimi nampenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia akhbarta, yani ushamueleza? Qala la. Qala fadhhab wakhbirhu, nenda ukamwambie kuwa mimi nakupenda. Ish ra'yukum, akujie mtu akwambie ndugu yangu mimi nakupenda, utahisi vipi wewe? Ala tul, moja kwa moja unajenga mapenzi. Sasa nani alianza kufanya hivi? Je, huyu mtume atakuwa yeye kazi yake akiambia watu wafanye? Je, yeye aliwahi kufanya? Naam. Yeye siku moja alikuwa akitembea na Muadh ibn Jabal, alimshika mabega yake akamwambia, ya Muadh, inni uhibbuk fillah. Muadh karibu azimie kwa furaha, inni uhibbuk fillah. Anayemwambia hivi nani? Ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo na wewe mwite ndugu yako mwambie mimi nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mtume asema idha ahabba ahadukum akhah falyu'limhu biannahu yuhibbuhu. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ndugu zangu Waislamu, ni zawadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tahadu tahabu wa tasafahu yadhhabu alghilla ankum, yani peaneni zawadi mutapendana. Mimi lam uttali ala alhadith biannahu dha'if au sahih, lakin hatta law kana matna alhadith dha'ifan lakin ma'nahu sahihan, kwamba peaneni zawadi mutapendana. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam hakika Miongoni mwa mbinu alizotumia katika da'wa yake kuvutia watu na kuwafanya watu wampende, alikuwa akipeana zawadi. Na zawadi ni ibara an bina, yani utakumfahamisha mwenzako kwamba wewe wampenda. La yani kwamba mpaka umpe mtu kitu kikubwa, wallahi alazim, mpaka kitu kidogo, bal kalima au yani uwa inaweza kuwa ni taabiri kwa wewe, manake wataka kujenga mapenzi baina yako na mwenzako. Hususan mimi nasema yule anayetaka kujenga mapenzi baina yake na watu wake wa nyumbani, mathalan mke wake, saa zote usiwe ni mtu bakhili. Kila ukitoka nje, hata bolgam. Bolgam ni aina ya peremende ndogo ambayo watu hutafuna ile. Basi ukitoka ukija, hata kama ni hiyo chocolate, ice cream, sisi tunayaona haya hufanyika yani kabla ya ndoa. Sijui hapa alhamdulillah Mungu amehifadhi kule kwetu yani. Kabla ya watu kuoana, ikiwa ni boyfriend girlfriend, basi utaona mtu maua enda tenge na makaratasi na makadi. Lakini baada ya kuoana pengine muulize ile mke, toka lini kuletea zawadi mume wako? Asema kutoka tukipendana. Yani kabla ya kuoana, lakini baada ya kuoana خلاص intaha kila shay. Almuhim, hili ni jambo ambalo litaweza kupelekea mapenzi. Hilo ni jambo la pili. Na jambo la tatu, aziyarat, watu watembeleane, watu watembeleane. Nyinyi muonaje sisi kutoka Mombasa mpaka kuja kuwatembelea? Ish ra'aykum? Yani furaha ya akhi. Muonaje na nyinyi mje mtutembelee? Atazawur, angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam asema nini? Asema idha aada, wal hadith rawahu al-Imam Abu Huraira wa hadithu sahihi wa sahahahu Sheikh al-Albani. Asema idha aada al-muslim akhahu au zarahu, Muislamu anapokwenda kumtembelea ndugu yake, akaenda akamfanyia ziara ndugu yake, qala Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu asema kumwambia yule mja, tibta wa tabat mamshak wa tabawwa'ta fil jannati manzila, umekuwa mwema na matembezi yako pia yamekuwa mazuri, na bal umejitakia nyumba katika janna, yani ushajipatia nyumba katika janna, umujarrad kwenda kumtembelea ndugu yako tu. Angalia hadithi nyingine ambayo yatia shauku zaidi. Mtume, ya Rab, tuliotoka makwetu tukaja huku, kama tumekuja kwa ajili yako ya Rab, sisi na sote tuingize katika janna ya Rab. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Namalizia hapa na pia na waegeni, manake niko na kesho peke yake na kesho kutwa narudi, lakini naahidi biidhnillahi ta'ala, yani haitakuwa ni ziara ya mwisho inshallah ta'ala, itakuwa tuna natabadala ziarat inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie matendo yetu yote katika mizani hasanati na yawm alqiyama. Na nawashukuru sana sana kwa khidma yenu, kwa kutupokea kwenu, kwa ikram, na nina mengi yani kama anavyosema Sheikh Nurdin KISHKI, na mimi nasema hivyo hivyo. Khutba yangu ya Ijumaa ya kwanza, hadha ma raaitu fi rihlat Oman, yani hadhi khutba inshallah, na mengi ya kuwazungumzia Waislamu kule tulioyaona hapa, kubwa kubwa zaidi yani, na yote ni ya faida, ni kwamba ile ihtiram ambayo tumeiona na ile mpaka watoto wadogo ya akhi, mpaka mtu mzima tawadhuhu, yani mtu ana mvi lakini bado hiyo kufanya ikram ambayo pengine hatujaona sisi kwenye miaka kutoka tuzaliwe labda. Alhamdulillah, hadhihi neema adhima Mwenyezi Mungu amewapa na Mungu awazidishie. Isitoshe katika kila leno ndani kuna na khairi. Leo nikimwambia Sheikh Nurdin KISHKI, hata kule mkiingia mtu watu husalimiana, ndani kuna na mazoezi, ataingia mtu mtasimama, mtakaa, mtasimama, mtakaa, yani fi pia yani riadha na kila shay yani. Wajazakumullah khair wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Huyu ndo Sheikh Yusuf mashallah alayhi. Yani Sheikh Rashid, hata mimi nilikuwa namwambia mtu akiniambia wa Oman wana illa gani, nilikuwa naambia illa yao mbili, wametuua kwa misosi na wanatupa vitu vitamu vitamu, mwisho wanakupa kichungu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu wa Omani, hususan hapa Muscat, Masawi hapa, labda niseme jambo moja tu kwamba Sheikh Yusufu anakaribia kugura, na kugura ni Kiswahili cha kwao. Nadhani mmelisikia hili neno. Sheikh Kishki huwa anapenda sana maneno ya Kimombasa. Kwa hiyo Sheikh Yusuf karibu atagura. Ndugu Waislamu, mimi niseme jambo moja kwamba haya yaliongewa na Sheikh Kishki na Sheikh Yusuf yote tuyafanyie kazi. Hilo ndo la msingi. Na wallahi naona fahari, kuna jambo moja hao wote wamelisahau kulisema, lakini mimi nalisema kwa fahari na kinywa kipana Na Mwenyezi Mungu ni shahidi, wallahi thumma wallahi, nawapendeni wote kwa ajili ya Mungu.
Sikia wivu.
Unasikia wivu?
Taban sote.
Allahu akbar. Wallahi sijui nanyi mnanipenda kwa ajili ya Mungu.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Sheikh Rashid, mimi wa kwanza nakupenda. Mkono kwa mkono, takbir.
Hadi peponi.
Ndugu Waislamu, inshallah kesho kutakuwa kuna muhadhara katika Masjid Ammar bin Yasir, na inshallah wingi mliokuweko hapa, basi tungefurahi na tungependa zaidi tukiwaona nyie mmejazana hivi hivi inshallah. Kwa hiyo bila kupoteza muda inshallah tunawashukuru watu wengi inshallah kwa kuhudhuria nyie wote, lakini vile vile la msingi kabisa tunawashukuru waandaaji au waandaaji wa shughuli hii. Moja kabisa tu shukrani zetu za dhati kabisa zimfikie mzee Amur Saif Al-Habsi, nadhani ndo mzee mwenye nyumba hapa, pamoja na familia yake kina Said.
Kijana bwana, mbona mzeesha?
Ha?
Kijana.
Kijana mashallah. Lakini Sheikh KISHKI kule kwetu Dar es Salaam, kijana wa umri wa miaka 30 kama mimi na wewe ukiwa na change change kidogo watu wanakuita mzee, au sio? Sasa inaweza kawa hivyo. Maka anaweza kaingia mzee na mvi, lakini kwa kuwa hana kitu asiitwe mzee, lakini akiingia kijana mwenye heshima zake, mwenye fulus, watu mzee pita. Sasa inawezekana imeniathiri hiyo. Kwa hiyo inshallah tunashukuru na ndugu zake kina Saidi, kama ni familia wote tunashukuru, lakini vile vile bila kumsahau wallahi Sheikh Rashid ni mtu ambaye mimi nilikuwa namwambia Sheikh KISHKI kwamba sisi kama mnavyojua Dar es Salaam, yani mtu na kuanzia asubuhi mpaka jioni hujaonana na familia. Unaingia saa 6 unatoka saa 12 asubuhi. Sasa najiuliza bwana, ikiwa siku Sheikh Rashid atakuja Dar es Salaam kufanya muhadhara, sie tutapata muda wa kwamba tumewahi kufanya maandalizi kama anayefanya yeye? Kwa Sheikh Rashid ukifika kule bwana, ukiona Dar es Salaam jiji la gharama kidogo utupe udhuru. Kwa hiyo namshukuru na Sheikh Rashid, lakini vile vile wazee wetu pamoja na Dr. Basdawi ambaye tuko naye bega kwa bega, tunawasiliana, kina Rashid, kuna mwingine anaitwa Rashid mashallah akajipa jina Rashid Masawe. Arwahi, Rawahi mashallah. Ndugu yetu Nasr, mzee wetu mzee Said Al-Kindi, mzee wetu mzee Zaharani Al-Kindi, watu ambao tuko nao kwa karibu kwa hali na mali. Tunamshukuru Sheikh Muhammad yule ambaye tuko naye karibu mashallah kwa kila hali, na wote mliohudhuria wallahi tunawashukuru sana, na hamjapoteza Allah subhanahu wa ta'ala katika kikazi hiki. Siku ya kiyama mtaonyeshwa kikazi hiki, kisha mtashangaa, kwa nini sifike mpaka asubuhi? Basi insha Allah niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini Sheikh Rashid ananionyesha hapa kwamba na chache la kuongea. Insha Allah nirudie tena, nawapenda kwa ajili ya Allah.
Taban, kama tulivyosikia sisi wa hapa tumekuja kunasahiwa na mgeni wetu. Kwa hiyo cha msingi ni kutekeleza. Daima tunasema ndugu za Waislamu kwamba ni vizuri sana kusikia mawaidha, lakini muhimu zaidi ni utekelezaji baada ya kusikiliza. Kila mmoja awe na mizani, ipime katika darsa la leo, ikiwa maneno ya Sheikh Nurdin KISHKI au Sheikh wangu Sheikh Yusuf imemgusa kwa namna au nyingine, kama ana mabaya katika hayo yaliyotajwa ayache, hayatomfaa kabisa siku ya Kiyama. Na kama kuna mabaya yametajwa bado anasubiri, anasawif, anaakhirisha kujipamba na leo baada ya leo, siku baada ya siku, hadi akafikwa na almanun, bado hajatekeleza amri za Allah, asikulaumu siku ya Kiyama ila nafsi yake. Wama dhalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun. Ni kuidhulumu nafsi yako. Hawa darsa la leo naweza kuliita Surat Al-Asri, iko ina anwani nyingine. Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema nini?
Wal asri innal insana lafi khusri. Mangapi yametajwa na mashaikh, ndugu zangu Waislamu, yanayotufaa sisi huu uwe umma wahida. Kama taacha sababu za chuki na bughudhi na husda zilizomo baina ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi bila shaka hivi karibuni umma utakuwa na kheri kubwa kabisa. Nasema kweli Waislamu? Wal asri innal insana lafi khusri, isipokuwa wale ambao wana sifa nne, ila alladhina amanu wamilu salihat watawasau bis sabr. Ni mambo manne ndugu zangu Waislamu, na hawa wamekuja kwa ajili ya vitu viwili, tawasi bilhaqi watawasi bisabr. Na darasa hili lina haki tupu ndugu zangu Waislamu. Iliyobaki ni mimi na wewe ambao ni wenyeji wa hapa. Atakitokea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwajalia ziara nyingine, waanze kuyaona haya waliyosema, sifa zote walizozitoa kwa sababu ya kwa ajili yetu sisi watu wa Oman. Wallahi imetupa sisi masulia kubwa ya kwamba tuendelee hivi hivi ndugu zangu Waislamu, tuwe mkono mmoja, tupende ilmu, na ilmu hii isipendwe kwa misimu. Usia kwa ndugu zangu karibu, al-aqrabuna aula bil ma'ruf, na nyinyi ndio karibu, sio Waislamu. Mihadhara hii na kufika katika darasa hizi